Baada ya homilia Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sasa mapadre wateule watafanya viapo. Kwanza watafanya kiapo cha daraja takatifu ya upadre na kisha watafanya kiapo cha ulinzi wa mtoto.
Hii wanashika Biblia wote, wameshikaje? Kusoma wanasoma pamoja, kuna maneno yanayosema na Biblia anayoshika sasa, watakuja watafuatana, watasoma hicho kipengele. Hii haina kazi sasa hivi. Aya Maria Basi na mimi nikisema niwe nimesimama.
Mimi Shemasi James Edward Masawe wa parokia ya Mtakatifu Stefano Mbalizi na wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco.
Mimi Shemasi Claudi Michael Mwamrima wa parokia ya Mtakatifu Stefano Mbalizi.
Mimi Martin Timosi Mtasiwa wa parokia ya Mtakatifu Fransisi wa Asizi Mwanjelwa.
Mimi Shemasi Dominiki Hilali Mbugi wa parokia Mtakatifu Thomas More Itaka na washirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini.
Mimi Shemasi Isaya Mwakabanga wa parokia ya Roho Mtakatifu Rwanda.
Mimi Shemasi Shukrani Maine Chaula wa parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ilomba.
Mimi Shemasi Petro Pius Kato wa parokia ya Chunya.
Mimi Shemasi Vincent Yusufu Mwantitu wa parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Igoma.
Mimi Shemasi Elisha Mndeba wa parokia ya Uyole. Baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya upadre kwa mkuu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea. Nakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kutimiza wajibu zake katika maisha yangu yote, nikielewa wazi pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati, kwa msaada wa Mungu, kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu masharti hayo hadi mwisho wa maisha yangu. Mwisho, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitazishika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo yote ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahili kupata tuzo kwa Mungu kutokana na kutimiza wajibu huo mkubwa.
Basi huku naigusa Biblia takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Basi huku naiguza Biblia takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Basi huku naigusa Biblia takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Mapadre wateule wataweka sahihi katika viapo vyao na kisha watamkabidhi Mhashamu Baba Askofu hati za kiapo cha daraja takatifu ya upadre. Wateule wa daraja takatifu ya upadre sasa watafanya kiapo cha ulinzi wa mtoto.
Mimi Shemasi James Edward Masawe.
Mimi Shemasi Claudi Michael Mwamlima.
Mimi Shemasi Martin Timothy Mtasiwa.
Mimi Shemasi Dominiki Hilali Mbugi.
Mimi Shemasi Isaya Mwakabanga.
Mimi Shemasi Shukrani Maine Chaula.
Mimi Shemasi Petro Pius Kato.
Mimi Shemasi Vincent Yusufu Mwantitu.
Mimi Shemasi Elisha Mndeba. Kwa hiari yangu na kwa moyo radhi, naelewa na kukiri wazi kwamba nitaheshimu na kuzishika sheria za Kanisa Katoliki, kanuni na miongozo mbalimbali juu ya maisha ya upadre. Aidha, ninaelewa na ninafahamu kwamba kuna sera na sheria juu ya ulinzi wa haki za mtoto zilizotolewa na Kanisa la Kiulimwengu, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na jimbo, pamoja na miongozo mbalimbali inayotolewa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu ndani ya Jimbo Kuu la Mbeya. Hivyo basi, mimi nitahakikisha ninatetea, ninalinda na kuhamasisha juu ya haki za mtoto katika maeneo yangu ya kazi kama mchungaji na mlinzi wa haki hizo. Endapo mimi mwenyewe Nitahusika na uvunjifu wa sheria na haki za mtoto. Nitawajibika mimi mwenyewe na sio jimbo kama kanisa, kwa mujibu wa sheria za kanisa na sheria za nchi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Wateule wa daraja takatifu watatia saini katika hati hizo za kiapo cha ulinzi wa mtoto, na baada ya kutia saini zao katika kiapo hicho watamkabidhi Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Baada ya kumkabidhi Mhashamu Baba Askofu Mkuu kiapo cha hati za kiapo cha ulinzi wa mtoto, yatafuata mahojiano baina ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu na wateule wa daraja ya upadre, na mwisho wateule wataweka ahadi ya utii.